Moja kwa moja ni kutoka ndani ya bonde la Kreta katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro. Na hapa ni katika eneo la Seneto, eneo ambalo ndilo lango kuu la kushuka eneo la bonde la Kreta huanzia hapa.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka.
Ni ziara mahususi ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Mzava akiwa ameongozana na naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja. Wanafika hapa, lengo ni moja tu, ni kutizama ni kwa namna gani sasa baada ya ujenzi wa barabara hii ambayo imetajwa kutumia teknolojia mpya ya mawe kumeweza kupunguza gharama za kutengeneza barabara hii mara kwa mara.
Kama kamati tunaipongeza serikali kwa kazi hii kubwa nzuri ambayo imefanyika. Tunaipongeza serikali kwa kutoa fedha na kazi hii, lakini pia tunapongeza wizara na watu wa Ngorongoro kwa kusimamia kazi hii imefanyika vizuri. Tumekagua sisi ambao tulikuwa kwenye kamati muda mrefu, tumepita pita huku mara nyingi. Kwa kweli barabara ilikuwa ni changamoto, ilikuwa ni changamoto, na tunaamini kwa kazi iliyofanyika barabara hii itakuwa nzuri, itaendelea kuwavutia wageni, lakini pia itaendelea kuhakikisha usalama wa wageni wetu ambao wanatembelea eneo la Kreta. Wito wetu tu kwa serikali ni kwamba bado kuna kipande kimebakia. Kwa hiyo tuitake tu serikali kuongeza juhudi, tuongeze spidi, tuongeze kasi ya utekelezaji, angalau tuongeze kipande kilichobakia, lakini pia tuinue macho kwenye barabara nyingine.
Kwa hiyo tunaishukuru sana kamati, maana hii kamati imeendelea kutusimamia katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa kinara katika maeneo haya ya uhifadhi na uendelezaji wa utalii. Na moja ya mikakati ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba miundombinu katika maeneo yote yaliyohifadhiwa iwe ni rafiki kwa watalii na iwezeshe sasa ile namba tunayoitarajia watalii kufika milioni 5 iwezekane. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba milioni 5 bado ni chache. Malengo yetu tunataka tufike hata milioni 10.
Pamoja na sababu nyingine ambazo zilipelekea mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kufikia uamuzi wa kutengeneza barabara hii kwa kutumia teknolojia hii ya mawe, swala la gharama nalo lilihusika moja kwa moja.
Lilikuwa na changamoto kwamba mteremko mkali, mteremko wa wastani wa zaidi ya asilimia 11 ambao kimsingi hauruhusu changarawe au udongo kukamata kwa urahisi. Hii inapelekea sasa kila mwezi lazima tufanye matengenezo katika barabara hii. Lakini baada ya kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii kwa tamaka hili, sasa matengenezo yamekoma, barabara inatumika, inapitikia wakati wote, na hata watalii ambao ni wageni wetu changamoto ya kwamba magari kukwama na kutokuwa comfortable wanapopita katika eneo hili sasa haipo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.